Ni siku nyingine tena tunakuletea Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco, karibu tuwe wote. Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega akiwa kwenye ziara ya kikazi katika mnada wa Meserani mkoani Arusha amesema Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 5.9 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kwa ajili ya ukarabati pamoja na ujenzi wa minada mipya ili kuboresha usalama wa mifugo, huku wafugaji wakishukuru jitihada za serikali katika kuwaboreshea mazingira ya minada kuwa na usalama zaidi.
Naona shughuli ya ujenzi wa ukuta inaendelea vizuri kwa ajili ya usalama wa mifugo yenu. Kwa wale ambao wanakuwa wameshindwa kuuza au inasubiri kiasi, panapokuwa na ukuta imara, mnakuwa na uhakika wa mifugo yenu. Kweli si kweli? Tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mnada huu hapa wa Meserani. Tumepata jumla ya fedha milioni 167 kwa lengo la kuuboresha mnada wetu huu wa Meserani.
Kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO ametaja mpango mkakati wa kufikia uzalishaji wa umeme hadi megawati 5,000 kufikia mwaka 2025, huku akibainisha maeneo yatakayonufaika na umeme mbadala wa jua na gesi.
Lakini pia katika upataji wa umeme au uzalishaji tuna miradi kadha wa kadha ambayo tunaifanya, na hii miradi katika kila mwaka kuna kiwango ambacho kinaongezeka katika gridi ya taifa, na malengo yetu ilikuwa ni kufika mwaka 2025 tuwe tuna megawati karibu 5,000 mpaka 6,000, na hii ndio ambacho kimeandikwa hata kwenye ilani ya chama tawala kwamba tufikishe megawati 5,000. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunafikisha zile megawati 5,000. Julius Nyerere ni mradi mkubwa ambao utakamilika mwaka 2024, sasa hivi tukiwa katika asilimia 88 ya utekelezaji wa ule mradi. Sasa hivi tumeanza kujaza maji ambayo yamefikia unasema kutoka usawa wa bahari ni mita za ujazo 133. Ni mradi ambao unaendelea vizuri na tumejaza maji kwa kipindi cha miezi 2 toka tuzindue ujazaji wa maji. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Kwa hiyo hizi megawati 2115 ndizo ambazo pia itakuwa ni sehemu ya zile megawati 5000 tutapofikia hiyo mwaka 2025. Lakini tuna miradi mingine, wateja au wananchi wamekuwa wakijiuliza, hivi TANESCO hawafikirii kutumia njia mbadala? Ukweli ni kwamba sisi kama shirika la umeme yote hayo tumeshafikiria, na iko miradi mingi sana ambayo inakuja. Kuna miradi ya gesi, kuna miradi ya jua. Hapa Dodoma kutakuwa na mradi wa jua Zuzu, kutakuwa na mradi wa jua Singida, kutakuwa na mradi wa jua Shinyanga, na hii pia ni sambamba na miradi ya upepo.
Na huko Rukwa, katika kuunga mkono jitihada za serikali kwenye kuhakikisha watoto wote wanapata elimu nchini, halmashauri ya Kalambo mkoani Rukwa imetoa ufadhili wa pikipiki 7 kwa watendaji wa kata ili kusaidia kuwafikia kwa urahisi wazazi na walezi wenye watoto ambao walichaguliwa kujiunga kidato cha kwanza na hawakuripoti shuleni tangu kuanza kwa mhula mpya wa masomo Januari mwaka huu 2023.
Kwa hiyo ni imani yetu kupitia hizi pikipiki tunapata msaada mkubwa wa kurahisisha kazi kwa watendaji wa kata, kufuatilia mapato na kufuatilia wanafunzi ambao bado hawajaripoti mashuleni. Hiyo jambo la msingi sana. Ametoa madarasa mengi sana tumeyajenga, lakini wanafunzi bado hawataki, wazazi hawataki kuja shuleni. Kwa hiyo kupitia hizi pikipiki tumepata msaada wa kufuatilia wanafunzi, kutoa elimu kwa ajili ya wanafunzi kuja shuleni, lakini pia hata kuhamasisha wazazi wao waweze kuwaruhusu kuja mashuleni sekondari ambako wamepangiwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia pikipiki hizi, lakini bado na halmashauri ina mpango wa kununua pikipiki zingine 16 ili kwenda kuboresha eneo la mapato. Kwa sasa tumeshakusanya asilimia 55 Ya ukusanyaji wa mapato, lakini naamini pikipiki hizi zitaweza kusaidia kuweza kukusanya zaidi ya fedha ambazo tumeshakusanya mpaka sasa.
Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Charles Kihampa amesema kuna ongezeko la udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini, hali inayopelekea upanuzi wa wigo wa elimu ya juu kwa Watanzania. Amebainisha hayo leo wakati akiongea na vyombo vya habari jijini Dodoma.
Eneo la tatu ambalo nitaka kulizungumzia ni kuongezeka kwa fursa za masomo ya elimu ya juu na idadi ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu nchini. Serikali imeendelea kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kuongeza wigo wa fursa za masomo ya elimu ya juu kwa Watanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka miwili, fursa mbalimbali za masomo zimeongezeka kama ifuatavyo. Moja, nafasi za masomo katika vyuo vya elimu ya juu katika programu za shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 157,770 mwaka 2020-2021 hadi 172,168 mwaka 2022-2023. Ongezeko hili ni la nafasi 14,398 sawa na asilimia 9.1. Ni ongezeko kubwa sana kwa vyuo vya elimu ya juu unapokuwa na ongezeko kama hili ndani ya muda wa miaka miwili. Programu za masomo ambazo zimeruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 686 mwaka 2020-2021 hadi 757 mwaka 2022-2023. La tatu, wanaodahiliwa katika shahada ya kwanza wameongezeka kutoka 87,934 mwaka 2020-2021 hadi 113,383 mwaka 2022-2023, hii ikiwa ni sawa na asilimia 28.9. Hili ni ongezeko kubwa sana, halijawahi kutokea toka Tume ya Vyuo Vikuu ianze na toka tulipoanzisha vyuo vyetu vyote. La nne, idadi ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu imeongezeka kutoka 259,266 mwaka 2020-2021 hadi 295,919 mwaka 2021-2022 sawa na asilimia 14.1. Idadi hii pia tunaitarajia katika mwaka unaokuja wa masomo 2022-2023, idadi hii pia itaongezeka zaidi.
Kwa utuo huo ndio mwisho wa Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco.